Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kuna picha ambazo wameweza kupiga Tanasha Donna Oketch na nimeweza kufuatilia kwa ukaribu zaidi kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Tanasha Donna Oketch na katika mavazi haya mapya, lakini pia katika mavazi ambayo inaonekana kabisa kwamba yupo katika video location, yani yupo katika location ya video ambapo inasemekana kwamba alipoelekea kule Zanzibar kuna video alikuwa anaenda kushuti. Sasa tunaona wakati wa birthday NJ, Tanasha alikuwa kule Zanzibar na aliweza kuelekea kule kwa ajili ya kuweza kufanya kazi yake ya kushuti video, na hii inaonekana ni wimbo mpya kabisa. Na tunaona jana ameweza pia kutupostia picha ambazo zinaonyesha kabisa kwamba kuna uwezekano kabisa kwamba kutakuwa na wimbo mpya ambao utakuja siku za karibuni. Sasa yeye mwenyewe aliweza kuposti picha tatu Tanasha Donna Oketch, na baada ya kuposti picha tatu hakuweza kuandika caption yoyote, yani aliweza kuweka tu picha tatu, na baada ya hapo tukaona pale chini hamna caption aina yoyote. Akaweza kwa picha ya kwanza lakini picha ya pili na ya tatu, lakini pia pembeni tunaona kama kuna kamera, yani mbele yake tunaona kama kuna kamera, na hii kamera inawezekana kabisa kwamba ndio imetumika katika kuhakikisha kabisa kwamba video hii inatoka poa, na tujue jina la wimbo ni lipi. Sasa tunaona hapa chini tunaona Maua Sama, kumbe huyu ni rafiki yake mkubwa sana, na ameweza kuweka fire, samahani, ameweza kuweka fire. Hii ikiashiria kabisa kwamba ameweza kuweka moto, manake kuna kitu ambacho kinakuja siku za karibuni, na ye mwenyewe akareply na kuweka emoji ya makisi kama yote, hii ikiashiria kabisa kwamba amekubali kabisa kwamba kuna collab inaweza ikaja siku za hivi karibuni, pengine inawezekana ikawa ni collab. Haya, mwingine akasema watajua hawajui. Huyu ni Tanasha tweet. Tanasha Nation akasema kwamba watajua hawajui na kucheka kwamba watajua sasa kwamba hawajui kwamba kuna wimbo mpya ambao unakuja. Mwingine akaja hapa na kuweka emoji za orange ya Tanasha tweet. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba Team Tanasha nao pia wameshaanza kuconfirm kwamba kuna kitu ambacho kinakuja, au sio? Kuna kitu ambacho kinakuja. Lakini pia ukifuatilia katika page ya Tanasha Nation wameandika kwamba tunaanza na orange, au sio? Tunaanza na orange, na watu wakasema kwamba sana, na akasema Donna ni mmoja tu, mwingine akisema kabisa kwamba hii ni rangi nzuri sana ambayo amechagua Tanasha Donna Oketch. Lakini nyingine akaitwa Queen Samson akasema the most gorgeous queen with no alteration, mkisema penda sana wewe katoto ka Yesu. Haya, picha nyingine wakaiposti wakasema emoji comment only, na usio kwa emoji hapa unaweza kucomment, au sio? Kwa hiyo wakasema T umetulia sana, release song ama ufanye interview, tuna miss kukusikia, au sio? Kwa hiyo maana yake wanatamani kuona kuna collab au kuna ngoma mpya ambayo wanaisubiria ili waweze kufurahi mashabiki zake. Kwa hiyo wameonekana kummiss sana, wameonekana kummiss sana kwa sababu tunaona kabisa ni muda mrefu sana Tanasha Donna Oketch hajatoa ngoma. Na mara ya mwisho alitoa ngoma ya Complicationship, na kwa bahati mbaya ni kwamba tunaona Complicationship ilivyotoka tu na YouTube channel yake ikaweza kufutwa, iliweza kufutwa na YouTube, lakini pia iko suspended kwa sababu kwa mtu mmoja ambaye alikuwa anataka kuihack. Kwa hiyo hii ngoma ambayo itakuja sasa hivi inawezekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kizuri itakuja, na baada ya hapo atakuja kurelease ngoma yake hiyo. Lakini pia tunaona hata Master T, Master T ni meneja wake kwa sasa. Ni meneja wake kwa sasa ambaye ni Mnigeria, ambaye aliweza kuweka mara ya mwisho kwamba kuna kitu kipya ambacho kinakuja, au sio? Alisema kwamba kuna kitu kitakuja baada ya hapo, au sio? Lakini aliweza kufuta, lakini inasemekana kwamba alipoelekea kule nchini Nigeria ameenda kurekodi ngoma nyingi sana. Yaani rekodi zake anaenda kuzifanya kule Nigeria, anaingiza sauti na wanafanya nini pale, wanatengeneza zile audio zake fresh, alafu baada ya hapo anaanza kufanya video taratibu, au sio? Anaanza kufanya video taratibu kwa sababu tayari asharekodi, kila kitu kiko katika process, kwa hiyo tayari asharekodi. Baada ya kurekodi sasa kinachofuatia, baada ya kurekodi ngoma zake, kinachofuatia sasa ni video. Kwa ameanza na hii, ameelekea kule Zanzibar, na kama unakumbuka vizuri tunaona aliweza kuposti hiyo katika ndege na baadaye akaweza kutoa pale Zanzibar kwa ajili ya kwenda kushoot. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba Tanasha amevujisha hizi picha za wimbo mpya, yani amevujisha picha za wimbo mpya, na huu wimbo inawezekana ukatoka siku za hivi karibuni, kwa sababu kuelekea mwisho wa mwaka inabidi uwe na mabenga yako, ngoma zako kali ambazo za kufungia mwaka, na hii inawezekana ikawa ni nzuri kwake kwa sababu atakuwa amejiweka kwenye position nzuri sana, kwa sababu watu ukiangalia wanatamani kumuona tena Tanasha Donna Oketch kwa sababu wamemisi kumuona tena akifanya kazi kama kawaida. Lakini pia tunaona mashabiki ambao wanazungumzia kwamba muonekano wake pia anamuiga Tems. Kuna mwanadada mmoja anaitwa Tems Baby, au sio? Huyu ni Mnigeria. Wanasema kwamba muonekano wake pamoja na Tanasha Donna Oketch ni kama wanafanana, yani kama Tanasha amemuiga huyu. Sasa sidhani kama kitu kama hicho, kwa sababu kila mtu anaweza kuweka muonekano wake, lakini kuelekea katika ngoma hii mpya inawezekana Tanasha Donna Oketch akaja kuachia moja ya ngoma kali ambayo itamsaidia kumaliza mwaka vizuri, na baada ya hapo inaweza ikasababisha akaweza kupata fans wengi, kwa sababu tunaona kule nchini Nigeria wanamfahamu Tanasha Donna Oketch baada ya tu kwenda kurekodi na kufanya vitu kadha wa kadha, pia kuweza kupewa maujanja kwa ajili ya kuweza kuwa msanii mkubwa, basi wameshampa umalikia kwamba yeye ndio malikia wa East Africa, na pia katika nyimbo zake anafanya poa sana. Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kuvujisha picha za wimbo mpya? Una maoni gani? Pengine labda anaashiria ngoma mpya, basi uta drop comment yako. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media, kwa sababu Tanasha sasa hivi kwanza tunasubiria akaunti yake ya YouTube kwanza irudi, bado haijarudi akaunti yake ya YouTube. Baada ya hapo sasa ikisharudi akaunti ya YouTube basi ataweza kuposti video kule na mambo mengine yatazidi kuwa bomba kabisa. Na wale ambao wanamfuatilia Tanasha Donna Oketch basi hakikisha kabisa kwamba una subscribe Mtoto Media, pia tutakupa notification kama ngoma itakuwa tayari ishatoka. Tukutane katika next update.